Ingine mwecheche. Wewe ni mbaya.
Ah, machaji na manyonyo ingine mwecheche. Usitake jua na Malcom. Eh, budo uko aje manze? Holiday imekuwaje? Eh, ama umepigia Krisi wapi? Najua hadi saa hizi bado kuna watu wako waluta. Eh, watu wanazoza mbaya. Na mimi nimesema sitawahi pigia Krisi USA tena. Ati kupigia hapa. Buda haiwezi. Haiwezi. Kwanza unapigwa na snow ingine, unapigwa na baridi ingine, unashangaa kwani Yesu amefufuka kweli? Ah, ama Yesu amezaliwa nini jo? Ah, hapana jo. Krisi ingine maeria. Lazima ndakuwa nikipiga piga hesabu zangu venye ndakuwa maeria Krisi jo. Eh, alafu unajua leo nimeamua ni aje niwapeleke na rada venye, yani first experience venye nililand Mayolo jo. Pale hivyo Chicago. Eh. Buda nakumbuka hiyo siku ni kama ilikuwa ni jana. Unajua nililand Chicago O'Hare International Airport. Na buda nakwambia venye hiyo mlango ilifunguka tu hivi hivi hivi. Nikanusa ile air jo. Nikanusa manze. Ilikuwa inanuka kama Gotham bro. Kwa sababu kuna tu venye tu ki stress fulani, ki ambition fulani kilinipiga jo. Eh, unajua pale hivyo mtaa airport za ile airport yetu inakuwa tu straightforward mtu wangu. Iko na one exit, one entrance. Alafu kuna tuna jamaa anaitwa Mose mtu wangu mwenye anajua kila kitu na kuanisha buda ni aje lala na ile choche alafu tokelezea pale juu. Unaona, lakini O'Hare ilifeel kama ni city disguised kama airport bana. Kwa sababu before hata nione sign moja nilikuwa nisha lost. Unajua sasa sijui nini ilikuwa shida na mimi, nikaanza kufuata mbogi, ni kama si wote tunafuata the same destiny. Eh, ni kama si wote tunaenda kwa secret organ harvesting operation. Unaona? Immigration ilikuwa my first battle mtu wangu. Haikuwa juu unajua nilikuwa nimeona zile madocumentary venye Waafrika kwa immigration wanapelekwa mbio. Unajua once ukiingia USA kuna point of entry. Na sasa mi point of entry ilikuwa sasa ni wapi? Hapo Chicago. Na hapo ndio unapatanga mtu bado umeng'atwa, umeingizwa sijui wapi, umerudishwa my area. Sasa I think nilikuwa na hiyo anxiety bana jo. Unacheki? Now roho yangu iko yani inagonga kama zile madrum za Timbuktu, tunashangarada na akili yangu inatoka teke. Nilikuwa zile za Asia, unaweza fikiria mimi ni suspicious kwa sababu passport yangu, unajua ile picha yangu ya passport inakaa ni kama mtu ameipa cult jo. Alafu nilikuwa na maswali zenye kama wakiniambia ni spell jina Massachusetts, itakuwaje? So ofisa akaniita next juu nilikuwa kwa line mtu wangu. Hapo ndio mwili yangu iliamua manze kunionyesha kunipiga ile kitu. Mwili yangu ilinipiga kijiti manze, kwa sababu anxiety nilikuwa nayo ilikuwa ishafika kwa my intestines. Eh, alafu ni kama mtu akakuja akapress send. Unajua jua nini? Nilinyamba ingine wazimu mtu wangu. Nilinyamba ingine loud. Ilikuwa ni audible. Hadi ule jamaa kwa mwisho kwa line anaangalia hivi anashangaa rada jo. Juu unajua pale hivyo watu na wametulia jo. Juu kila mtu ako na wasiwasi yake. Nilisikia imetoka ile ingine za hey, ule ofisa kwanza amenicheki hivi jo. Alafu nikaanza kusmile. Jamaa cheki. Jamaa ananicheki basi. Juu mimi hiyo mnyambo ilikuwa ina sound kama trumpet. Eh, sasa ule ofisa amenicheki hivi, ana snap kichwa yake eh. Juu alikuwa ashaona huyu mzee hapana jo. Alafu nika confess tu manze saa I'm sorry, it's my body buffering. Aku blink, alianza kuniangalia tu. Ni kama alikuwa anatry kunisummon, unaona? Ai buda, dakika 2 sijui alifinya button gani, nikasikia hey, sir, step aside. Nikajua buda hii ni deportation yani. Nikajua hapo hivi ni kurudishwa maeria jo. Alafu pale hivyo nisikie ma headline inasema Kenyan man arrested for suspicious farting. Unaona, unajua waleta nini? Waleta ngite, waleta dogi anze kuninusa. Waleta dogi kwanza, ule jamaa kwanza ameweka dogi kwa haga jo, dogi anze kuninusa manze jo. Kadogi kama ninusa hapo hivi kwa nini? Kwa msolombo kitu nini kiasi kiasi imeanza kunusa bagi yangu. Unaona, unaweza fikiria buda niko na ki contraband. Lakini ndipo ni shame jo. Sasa ule ofisa ananusa kwa nirani, nikamwambia tu manze jo ni mwili tu imekataa jo. Sasa unajua akafikiria ati nini? Ni kama nimemeza nini matap tap. Akia Mungu akaniambia twende kwa nini kwa choche fulani jo. So nimeingia choche fulani sasa hapo kuna msee sasa ananipiga ile full Free skin yote jo. Jamaa ameanza kunishika shika hivi, amenishika shika hivi, nasikia kuna kitu umemeza? Hapana. Amenishika shika hivi nini hadi hapo hivi kwa msolombo, ameanza kukushika shika hivi kila kitu mtu wangu. Sasa bado kuna dogi hii inaninusaga msee. Sasa buda nimetremble, niko tu zile za jo. Mimi nawaambia hapana, ni kunyamba tu manze. Ni tumbo ndio imejaa ngori. Wakaniingiza kwa mashine fulani hivi ya kupiga skani jo. Waangalia kama nimebeba maduya wapi kwa mwili, wakacheki wakacheki, wakasema oh, msee ana ngori. Wakanirudisha kwa immigration, nikasikia "Hey, congratulations, welcome to America." Na sasa buda nilikuwa legally traumatized my first time kuingia USA jo. Jo. Alafu sasa ngori ilikuwa tu immigration peke yake. Sasa nikaenda pale hivyo kwa baggage claim. Mtu wangu, unajua nilikuwa nimeimagine tu ni simple conveyor belt kama ile ya Kenya jo. Lakini ile ya Hawaii msee inakaa ni kama train station. Unaweza fikiria ni kama ni yani ni zile nini za casino, unaekelea multiple bets, kuna screen kila mahali, watu wanatoka tu teke tu mtu wa jo, tulieni. Sasa pale buda nimengoja suitcase yangu. Nimeingoja manze, nimeingoja, nikaanza kujiuliza kwani haiko kwa hiyo ndege ama ilikuwa wapi jo? Juu unajua nilikaa na KQ direct na unajua KQ nika zile mangori wewe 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 wewe. So buda nimepiga seti hapo na ngoja bagi jo, bagi ifiki. Lakini bagi kakangu jo. Nikaichukua nikaiseti tu hapo hivyo. Sasa unajua sasa najisikia kama celebrity manze kwa sababu nini? Ai, nishamaliza na immigration, sasa ni kuingia wapi? Hustling. So next ikakuwa sasa ni customs. Pale hivyo kwa customs. Na unajua hapo hivyo nilikuwa nimebeba nini? Manjugu. Na nilikuwa nimebeba njugu, majani, nini ingine. Vitu kama tu hizo bana. Ule msee ananiuliza uko na anything ya kudeclare? Ah, nikamwambia. Lakini bado ujue bado niko na ile anxiety ya kunyamba jo. Nikamwambia buda sina jo. Ah, sina anything. Wakasema are you sure? Akamwambia sina anything. Sasa manze yani naka emotionally damaged jo. Juu ile jo. Kenya nilipitia pale kwa immigration unajua ilikuwa mbaya. So wakachukua bagi yangu manzee, wakafungua, wakaniuliza hii ni nini? Nikamwambia hii ni majani jo, na hii ni njugu. Ah, haina noma. Lakini unajua walichukua njugu. Ati huwezi kuja sijui na nini na mbegu wapi ah. Then chukueni jo. So nikafollow nini exit sign, nikaenda kwa another security checkpoint. Sijui hiyo shida ilikuwa nini manze. Ni kama O'Hare iko shaped kama a circle of suffering bana. Kwa sababu kila mahali tu ni hawa TSA na unajua wana watch kama ghosts of decisions zenye mtu amemake pass. So nikacheki manze nini zinaitwaje escalators zingine hapo. Of course nishaitumia escalators sana. Lakini ya leo hii ilikuwa ni kama na step into my destiny kwa sababu mguu yangu ilikuwa ina hesitate. Nashangaa buda shuka nyake jo tuende. Hey, nishamaliza nini immigration, nishamaliza na customs. So nile pale hivyo nje kuna Morio nilikuwa nishaongeanga naye online. Huyu msee nilikuwa tunapiga naye wera Qatar. Na yeye, by the way, yeye alikuwa zile area za executive hivi na akamuki area, nikamwambia niaje, nishapata visa mimi nakuja Qatar manze, kama unaweza at least ni host kidogo. Morio, mzee yako ameniambia ni kabisa anakamu kunidandia airport anipeleke kwake, at least ani host ma one two, anionyeshe mashimo, unacheki. Buda mimi nimefika pale hivyo nishamaliza na hizi shughuli, so niko hapo hivyo nje namngoja. Na uzuri kuna wifi ya airport unacheki. Buda namdungia na WhatsApp jamaa ashiki, namtumia message namwambia jamaa nimeland afiki. Juu unajua pia venye nilikuwa nishafika kwa airport ama venye nilikuwa nisha land nilipata na wifi nikamtext. Hakuwahi jibu. So niko hapo hivi nje 1 hour imeisha jo, jamaa wapi jo? 2 hours na nadunga inaingia na ring lakini jamaa ashiki. 3 hours, 4 hours nikafikiria labda bado wako mboka. Juu hivyo sana kwa mboka kila time. Haina noma, nimepiga seti 5 hours jo, 6 hours. Alafu unajua Mayolo hakuna mtu anashughulika na rada yako. Ai, pale hivyo mtaa msee atakuuliza ni aje, unadai nini kauba msee? Unadai taxi ama unaenda wapi? Huku ai jo. Ni kama ni mamawe tu zinapita. Kwanza ile kitu ilinishangaza, unajua nimekaa tu hapo hivyo na napiga usoro napimia. Ni sijaiona watu wamenona hivyo mtu wangu yo. Unacheki ule MP fulani, ule politician fulani, ule Mkenya, ule madamu mwenye anakuwa na mahaka wazimu wazimu.
Piga hesabu watatu wameshikanishwa, wakuwa mtu mmoja. Napiga rada wewe jo. Unacheki kimtu kinatembea tu hivi. Mtu amenona hadi masikio jo. Unacheki mapua mtu wangu inakaa nini magoti. Kwa nini kunaona aina gani wewe jo? Nikaanza kujiuliza watu wanakula nini? Jo. Lakini na ngori, nangoja huu morio afiki. Ikafika 7 hours hivi nikajua. Unajua sasa nililand Mangware. Nishafika masaa 9 huko vinaelekea saa 10 morio akuje. Nikajua buda. Hapa sasa ni me on my own. Naweza kutafuta rada yangu hiyo. Sasa unajua nilikuwa na kitu kama $300 hivi. Ile tu nimeindasu. Nikajua so hapa hivi labda nitafute ki Airbnb ama nitafute ki hostel. Unajua nilikuwa nishajua hostel at least zinaweza kuwa cheaper. Juu hoteli mtu wangu unapata hoteli one night $100. Ingine ile cheap ilikuwa ni $80. Hapana. Wacha nitafute nini hostel bana mali at least. Jo. Kwanza nikaona juu unajua niko na ile international driver's license. So nikaona nikafikiria naweza book ama naweza rent gari na hii kitu nilale ndani hiyo gari ama niende ni rent nini base. Ni kama kwenda kurent gari msee. Si ndio rent. Jo nimeenda pale hivyo na nimepata na passport hiyo international driver's license nini nini, nika rent nini kagari. Juu unajua wanakuuliza yeye unakaa hapa siku ngapi? Nikamwambia tu hapa tu siku kadhaa ni nika rent gari ya for one day. So mtu wangu mimi sijai drive hii side nyingine. Sijawahi drive hii side nyingine mtu wangu jo. Nikafika huku jo, huku hivi tuna drive on the right. Buda nishaingia intersection ya kwanza niko on the left side. Na alafu unajua niko head on head na mjamaa nikasikia yo fuck you bro, what the fuck are you doing? Nini nimechanganyikiwa. Unajua ile kupaniki. Nisha paniki. Jo, siwezi reverse kidogo kidogo, manjege washafika jo. Mtu wangu jo. Unasikia washafika, unajua washasha siren nini nini. Wakaniambia nisonge hivi kando kwa barabara. Ushasikia hey, your passport sijui insurance ni nini. Wakasikia accent yangu mtu wangu jo. Your first time in America? Yeah, my first time in America. Do you know traffic rules ni nini? Unajua nikamwambia manze jo, huku inafaa sijui ni drive wapi nini nini. Wakaniambia hivi, for my own sake, hiyo gari nirudishe mali nimetoa, nipande basi ama nipande train. Ofisa moja akasema nimfuate, tukaenda hadi airport tukarudisha gari. Hawakunirudishia doa yangu hiyo sijui shughuli ilisha hivyo. Ikabidi sasa unaenda wapi? Nikamwambia natafuta hostel. Hao maofisa walikuwa wengine roho safi. Wakanionyesha mahali nitapata hostel, nikadandia nini train, nikaenda hadi kwa hostel jo. Na hiyo hostel ilikuwa ni $40 a night. Juu unajua mnalala mbogi hapo ndani. Buda sasa nimetulia hapo nafikiria sasa my next move ni gani? Jo, yule jamaa ashanitoka. Na mimi unajua ai, siwezi rudi narudi Kenya kudu nini wewe jo. Mimi nimekuja kupiga hustle. Ai. Hata kama ni ile visa ingi aje. So mimi niko hapo hivyo napiga usoro. Yani akili yangu ishaanza kurace. What is my next step jo? Nishaanza kuangalia Kenyans in Chicago. Nimeanza kuangalia Kenyans in Chicago, nikapata kuna community lakini iko kitu kama 30 miles away. Naangalia bei ya Uber, train, nikasema maybe uko nafika na train. So hiyo Sunday sasa. Sunday ndio mimi nimebook train, nimedandia train ikanipeleka hadi hiyo area. Sijui hiyo area iko ni east side of Chicago. So nimeenda kulikuwa na church hapo, nimeenda nimeingia kanisa mtu wangu jo, najua ai nishapata Wakenya wenzangu jo, najua nishapona. Wataniokolea. So nimeenda pale hivyo, buda, tumesalimiana nini nini. Unajua Kenya nilishangaa kuna Wakenya wengine wanaishi huku hivi ni kama washakuwa walami jo. So mimi nimeenda nasikia, oh how are you, washanisalimia fiti. After service ni oh, wako na tumandazi hapo nini nini. Washaanza kuniuliza umetoka wapi, msee, nikamwambia mimi nimetoka nini nini. Umekuja Amerika kufanya nini? Unajua kuna hizo maswali kama hizo. Sasa juu saizi jo, in hindsight nimejua hizo maswali njo hizi zilikuwa wako categorize kama watadili na wewe ama kama watakutoka. Wanataka kujua umetumia visa gani kuland hii area. Wanajua, yani wanataka kujua hizo maswali jo.
Ai, sasa unajua sasa mimi nimechangamuka jo, juu unajua manze nikwambia mimi nikuja na B1 B2 visit visa jo. Wananiuliza rada, nikamwambia mimi rada ni kuingia choche. Unasikia msee anasema, "Oh yeah, very nice, very nice." Kila mtu anaingia moja moja, kila mtu ananitoka. Nauliza manze, form hata kwa church jo hakuna hadi ka form. Unasikia itakuwa ngumu, itakuwa ngumu. Kila mtu anaweza kutoka tu roho safi jo. Ai, nikapata hadi pastor, nikaenda kuongelesha pastor, pastor akaniambia ati anaenda wera jioni. Huku mapasta upiga shughuli nini? Mimi wazee wale mapasta wa mtaa kuna shughuli huku, pastor anapiga wera. Buda. Hakuna mtu alikuwa idhaa yangu kwa hiyo kanisa. Hakuna mtu alikuwa idhaa yangu. Nikajua noma msee. So haina ngori. Nikadandia bado hiyo train, nikarudi kwa hostel. Nikajua sasa hapa hivi sidhani kama naweza enda kutafuta nini mbogi yetu. Wacha sasa mimi nitafute shughuli. Kulikuwa na base fulani hapo hivyo Chicago tu, mahali kumejaa watu wanatoka Spain, nini Spanish, ma Spanish hivi nini nini juu nianza kuangalia story za watu wamekaa tu huku hivi illegally. Wanapiga na shughuli gani? Ama mimi sikuwa illegal of course, bado niko na visa, niko na hiyo nini miaka 5 kwa hiyo visa yangu. So niko hapo hivi legally. Na si ati nini, lakini kaanza kuangalia shughuli zenye watu wengine hupiga. Unaona? Nikaenda choche fulani hapo hivyo, nikapata nini, watu wametoka Cuba, watu wametoka Haiti, watu wametoka Trinidad and Tobago, hizo mainchi nchi, yani Caribbean, Majamaika wako hapo hivyo. Si nikaenda tu hivyo Kimangoto, nikamwambia ni aje, mimi si nipige wera jo. Wera. Nikapelekwa ka hoteli fulani, choche fulani ka hoteli. Sasa nikapelekwa kwa kukosha vyombo. Ilikuwa tu hivyo, wakaniambia ni aje, wewe tunakupiga nini $15 an hour. Uko sawa? Na ni cash. Niko sawa. $15 an hour mtu wangu, napiga hesabu. Unajua nilikuwa nishapiga hesabu hapo hivi, nataka kupiga 10 hours safi. Hiyo ni one za mtu wangu, hakuna tax. Hiyo napiga do yangu na ni Monday hadi Sunday. So nikaanza kupiga 10 hours, nikipiga 10 hours hapo hivi the whole week, hiyo nimepiga 70 hours jo times 15. Nishapiga hesabu kwa kichwa changu najua. Alafu na convert into Kenyan shillings. Ah, mtu wangu nimeosa. Nimekafunga, unasema nini? Sasa mimi nikaanza wera jo, nikaanza kuipiga. Ai jo, nimepiga napiga napiga napiga. Nikasikia unajua bado tu ni time ya Biden, unaona? Lakini kwa akili yangu nikaanza kufikiria, sisi kwa tu ati mlei na napiga piga shughuli na sina mapepa. Juu naweza potelea wera na nikose mapepa jo. Unacheki. Sasa kuna nini, kuna sato moja tu hapo hivyo Chicago. Mimi niko tu mashughuli. Kulikuwa na concert fulani inaitwa Lollapalooza ama sijui ni Lollapalooza, kitu kani kama hiyo. Buda, unajua mimi sijaiona, unajua ile culture shock yangu tena nilikuwa yani sijaona venye watu hivyo wanakuanga free. Free world. Dress as you want. My dress my choice. Sasa hiyo Lollapalooza mtu wangu, nilicheki mademu amekuja, majegi tu ziko nje, majegi iko nje, amekatuka nini, amechora tu dot to dot. Nashanga majegi, alafu wamevaa makata kundu mtu wangu, kata kundu yenye ni kawaya tu, yani ka string. Na wanatembea nje mtu wangu yo. Hey, nacheki hadi mabazu, bazu amepiga nini ngodha fulani tu hivi imeshikilia msolongo tu. Na ndio peke yake ameipiga. Na walikuwa wengi, nashangaa. Hey, buda, ushainyonje mchana wewe? Na uko wera. Hey, hiyo Lollapalooza. Alafu sasa mori wangu namuuliza kwani rada? Kwani leo watu wameamua kwenda nini? Kwenda mkwere nini kwa city? Juu akili yangu ilikuwa unacheki ile hesabu ya Gotham bas. Watu wanaenda choche maybe kama Central Park hivi ama mahali kuna ka park waanze mkwere. Sasa mimi naambia Mori ni aje achoche basi, ilikuwa wera kwanza ni yepe wera nifuate mboge jo. Jo kwa mazee kuna shughuli ya bure. Ah, hiyo Mori ananiambia hapana. Wao watu wanaenda nini? Wanaenda concert. Nikamwambia kuna concert ya watu wakiwa ndege msee. Akasema watu wako ndege huko. Msee. Sasa ilikuwa nipige wera mbio mbio niende concert, lakini yule mdosi aliniambia buda ukitoka hapa hivi hii wera imeisha. Hapo ndo najiambia nadai dojo. Ilifika unajua sana nilikuwa nishaanza kumake mabeshte, mabeshte manini ma Spanish ma au wewe mabeshte hao mtoka ma Jamaica watu wapi wapi. Juu unajua mbogi yangu manzi ilikuwa ishanitoka.
Kama ule jamaa ashanitoka, ile kanisa watu washanitoka, nikajua ai, wacha nipige shughuli na watu wengine bana jo. Mori yangu fulani kwanza nikakwela. Aka kakwela kalikuwa idhaa mbaya sana. Unajua pale wacha nikwambie kitu moja. Pale hivyo kwa wera, tunapiga piga wera, nakacheki nakaambia leo nakaa fiti. Kanabambika. La hiyo kiatu kana. So hii siku kwela ameniambia twende out yeye na mabeshte zake jo. Ai msee. Na unajua bado naishi kwa ile hostel. Juu hiyo hostel bado ni yani ni mbogi. Ile hostel iko na nini ma bunk bed. So mimi nalala chini, mwingine analala juu. Hivyo yani tunashare hivyo kitu. Nikajua yapi iko sawa msee. Kwela ameniambia niaje twende, anataka kunipeleka out na mabeshte. Akanikujia na mrenga mtu wangu, tukazidi tukaenda base fulani. So waiter amekuja kuniuliza ndakunywa nini jo. Si utakunywa nini, utakunywa nini? Buda mimi nikaangalia waiter hivi directly kwa macho yake. Nikamwambia nataka a large cold coke. Kama wewe kama una rada utarada nini namaanisha? Nikacheki kila mtu amenyamaza. Nikashanga kwani nimeitisha nini? Bomb nini jo? Akaniuliza tena, what do you want to drink? Nikamwambia a large cold coke. Nacheki hadi watu wanashangaa nini jo. Huyu kwela mwenye nilikuwa naye alikuwa ashaelewa accent yangu, akasema anataka a large cold coke. Umechekisha hiyo coke. Kumbe nyo buda nikarada nilikuwa nimeitisha msolombo ingine bigi alafu baridi. Watu wakaanza kuraruka mbaya, nikajua yani hii accent jo. Yani nilikuwa nimeitisha nini? Msolombo bigi baridi jo. Ndio nikajua sasa hapo lazima sasa nianze kuongea kama hawa watu jo, tuelewane jo. Unacheki? Hausikii the following day tusharudi wera jo. Unajua kwela alikuwa anataka tuende kwake. Nikamwonyesha jo, wacha kwanza niende hivi, tutajua kesho. Jua kwanza usioneshane kwanza wewe ni fisi. Tulia kwanza, unaona? Usioneshane ati mwanzo unataka kuigonga siku ya kwanza. Ah, tulia. Mzee, nimepiga wera na napiga wera, but lakini ile kitu ya kupata mapepa iko kwa akili yangu. Unapataje mapepa mzee? Usikii ukwela mwenye sasa alinipeleka hiyo out akaniambia ni aje? Ye anaenda Michigan, anaenda kupiga seti Michigan jo. Anahamia Michigan mtu wangu. Na mimi niko za sasa unahamia Michigan jo. Kwani huko wewe kuna rada gani? Akaniambia huko hivyo ni kufiti, kuna form yenyewe. Hapa tunapigwa $16. Huko akaniambia kuna form ya $23 an hour jo. Na bado kuna hadi mahostel kwa hiyo city ya Grand Rapids. Mimi ni nani? Tuende. Kwela unajua pia kwela bado pia kwa hapo na mapepa pia anaishi ndani ya yeye sasa alikuwa anaishi ndani ya mrenga. Mimi na tumeingia ndani ya mrenga yake jo. Tumeshika njia north hadi Michigan. Lakini kwa usikii kwanza hiyo mrenga tuliingiza choche fulani hapo mtu wangu ai jo. Kwa hiyo mrenga kwela nimemshikanisha nikamweka juu ya ceiling ya gari jo, na mwachilia na chapa chini kama unacheki ana yani ushaipindua kwela nani ndani ya mrenga. Mtu wangu jo, ungekuja uangalie ile kioo ilikuwa imejaa moisture juu ya kupumua. Unaona, ikabidi kwanza hata tufungue mlango tuende hadi kwa nini, kwa boot. Tukafunga boot hapo hapo bana jo. Unaigonga buda ungefikiria ni watu wamekuwa kidnapped bana jo. Sasa kila siku tumeshika mrenga hadi wapi? Grand Rapids, Michigan. Unaona, akaenda kuniintroduce kwa Maspanish wenzake. Ndio maana mimi hii area. Mimi nakwanga mapesa sana watu nini wa Mexico, watu wametoka sijui El Salvador. Mimi watu waliniokorea mtu wangu jo. Sasa pale tumefika, unajua sasa watu wanaongea Kispanish, mimi si radi. Juu pia hao radi nini Kilami. Kweli akaniambia tulia na majamaa watakuonyesha form. Asubuhi nasikia papi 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 ni kwenda wera. Mimi sijui ni wera gani tunaenda. Buda. Tunafika wera naona ni construction. Construction. Juu unajua hao ndio wanapigana ma construction huku hivi kuweka maroof nini nini. Wera yangu ya kwanza sasa na hawa watu kwa construction. Na ujue mimi bado pale maeri at least niko nishajua juu carpenter. Na makeja hapo wanga zinajengwa na mambao mtu wangu. Ai, hata sijaambiwa mshahara ni ngapi, sijaambiwa nini, mimi nianze wera jo. Na wakaniuliza mimi napiga wera gani? Yaani nikamwambia wewe mtanifunza wera. Sasa mimi wera yangu ilikuwa ma frames na kam, tunabeba ma frame tunaweka hapo naziunganisha. Yaani kazi tu ya mkono jo. Jioni unajua nilipigwa do ngapi? Hey, nilipigwa $300 jioni, $300. So tatu.
Na unajua tumefanya kazi sijui ilikuwa ni 8 hours ama ni nini. Nikajua hapa hapa sasa ndio wera. Jo. Nishapiga hesabu kwa wiki juu wao wanapiga Monday hadi saa to. Hiyo ni 2100 pesa haijakuwa tax mtu wangu, unashika pesa safi kwa mkono hivi. Ai, kabisa kabisa. Lakini bado ujue niko shughuli ya kutafuta mapepa mtu wangu jo, sawa? Siwezi kaa hii area ati ni kama ati mimi ni mkimbizi. Ati niko huku hivi Kipchoge. Ah, jo, akili zangu kwa kukimbia. Sunday fulani nikaenda kanisa ya Walami sasa. Cheki, nimeenda kanisa ya Walami mtu wangu. Nimeenda nimeipimia jo, nikasema ni hapa hapa. Hapa hapa. Na hapo ndio tunaendelea na hii ngori msee. Usitake jua.